Kutotimiza kwa masharti ya mkataba kuhusu kuwezesha mgodi kupata faida ndani ya muda wa miaka 10. Uchunguzi wa kamati maalum umebaini kuwa mauzo ya hisa ya mwaka 94 yalilenga kufufua shughuli za mgodi wa WDL ambao ulikuwa na mpango wa kuzalisha kiasi cha karati milioni 1,109,656 kwa kipindi hicho cha kwamba mgodi ungepelekea serikali ya Tanzania kupata mapato kiasi cha shilingi bilioni 6.1 sawa na dola za Kimarekani milioni 12. Kama gawio, dividend, kodi ya zuio, withholding tax, kodi ya almasi, diamond levy, mrahaba royalty, ushuru wa bidhaa, import duty na kodi ya makampuni ya corporate tax kwa miaka 10. Uchunguzi wa kamati umebaini kuwa pamoja na mpango huu wa kufufua mgodi kuondokana na madeni ya uzalishaji wa almasi kufikia karati milioni 3.700,000 ikiwa na kiwango cha juu zaidi ya kulinganisha kiasi kilichokuwa kimekadiriwa hapo awali cha karati milioni 1.109,000, bado hakuna hatua iliyopigwa na ziada, kwani kampuni ilizalisha deni lililopo hadi sasa liliendelea kukua na ilipofika mwaka 2008 umiliki wa kampuni ya Wilcroft ulihamia kutoka De Beers kwenda Petra. Haya ndio mambo yanafanywa na makampuni ya nje. Akishachuma, akishavuna, ana declare hasara, anafunga mzigo, anamwachia ndugu yake kwa jina tofauti. Wataalamu wetu wapo, tuna wanasheria wazuri. Haya yanaonekana, haya yanafanyika. Hivi nchi itakwenda kweli? Kamati inaona hoja hizo za mauzo ya hisa mwaka 94 haionekani kuwa na tija yoyote kwa taifa zaidi ya kuwanufaisha wawekezaji wa kigeni, kwani wamevuna almasi na kuondoka wakiacha mgodi deni kubwa. Makubaliano na hisa mwaka 2011 kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wilcroft Company. Maoni ya kamati ya mauzo kuitonunua Petra. Kwa uamuzi wa serikali kutoinunua Wilcroft kwa dola za Kimarekani milioni 10. Mheshimiwa Spika, hapa narudia tena. Kwa maoni ya kamati, kwa uamuzi wa kutoinunua Petra ni kuwa uamuzi wa serikali kutoinunua Wilcroft kwa dola milioni 10 umesababisha serikali hasara, kwa sababu kampuni ya Petra kwa kipindi cha miaka 2009 hadi 2017 imezalisha kareti milioni 1,245,000 na kupata thamani ya dola milioni 343,076,652. Mgodi huu tuliletea, kwanza tulipata taarifa kwa De Beers waliuza hisa hizi bila kufuata utaratibu, wakaandikiwa barua na wizara, na barua aliandika ni Mheshimiwa Ngeleja kuambia mkataba umekiukwa, hatukubali, lazima mje kurudi mezani. Waliporudi mezani, serikali ikaweka kamati maalum ya kufanya tathmini mgodi ununuliwe au usinunuliwe kwa milioni 10 tu dola. Kamati maalum hii ikiongozwa na Engineer Edwin Ngonyani, mbunge, waziri, walitoa ushauri mgodi usinunuliwe. Kwa maana hiyo faida ya milioni 342 sasa iliyopatikana na Petra ingekuwa ni mali yetu sisi. Mheshimiwa Spika, hii ni summary ndogo tu, nimekuwa hapa nibakishiwa dakika 5, nitajaribu tu maeneo muhimu tu. Mheshimiwa Spika, kamati ilipohoji wajumbe wa bodi Profesa Jairo na Profesa Mruma chini ya kiapo, Profesa Mruma aliambia kamati alishindwa kufuatilia madeni na yeye akiwa kama ndio chairman wa audit committee ya mgodi, sababu hakuwa na muda wa kusoma. Narudia, Profesa Mruma aliambia kamati baada ya kamati kuhoji madeni yanayobambikwa kwa serikali ya Tanzania yamekuwa ni mengi mno na yanabambikwa ili mgodi huu usilipe kodi. Kama wasimamizi wa rasilimali za serikali ndani ya mgodi walivyohojiwa wakasema hawakuwa na muda wa kusoma. Na aliulizwa, wewe ndio chairman wa audit committee, ulipitishaje madeni haya?
Jibu lake Mheshimiwa Spika, chini ya Hansard, nilikuwa naamini waneleta taarifa hizi. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata nafasi kumhoji Mheshimiwa Masu ambaye alikuwa katibu mkuu na ndiye mmoja wa watu waliotia saini mkataba ambao kamati bado unaona na utata. Yeye aliushuhudia, lakini yeye ndiye alikuwa msimamizi wa wizara. Alipoulizwa maoni yake baada ya kubanwa na kamati, maneno yake yalikuwa ni kama yafuatavyo: Ukicheki rekodi nzima wizara, hata hizo kampuni za WDL nilienda mara moja tu, na nilitoka pale nilichukia na sikurudi tena. Tanzanite 1. Tanzanite 1 nilienda mara moja na sikurudi tena, kwa sababu unaona kilichofanyika. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, natumia neno baya kwa sababu unaona kilichofanyika ni upuzi mtupu. Kwa sasa nini niendelee kwenda pale? Huyu ndio msimamizi wa wizara na mali ya umma inaondoka, anaondoka na hasira kwenye mgodi na hakuna hatua yoyote ingine inachukuliwa. Mheshimiwa Spika, hili tunakuachia wewe. Mheshimiwa Spika, masharti ya nyongeza D ya mkataba yamewekwa kwenye mgodi rehani. Mheshimiwa Spika, masharti ya nyongeza D ya mkataba yamewekwa mgodi rehani. Kwa mujibu wa nyongeza D ya makubaliano ya wanahisa mwaka 2011, rasilimali za mgodi zimewekwa kama dhamana kwa madeni mbalimbali ya WDL. Nukuu hiyo ya sehemu ya masharti katika nyongeza D ni kama ifuatavyo. As security for amounts due to WDL, Wilcroft shall take security over any prospecting, mining and similar rights of WDL. Mgodi wenu uko rehani na Watanzania ndio wamesaini ukae rehani. Mheshimiwa Spika, mgodi nyie mna njaa mjasikia nyie. Mheshimiwa Spika, mgodi uko rehani. Uchunguzi wa kamati, Mheshimiwa Spika, kidogo maana utamu ndio unakuja sasa. Kwa tafsiri ya kawaida, kwa mgodi wa WDL umewekwa rehani kwa kuzingatia madeni makubwa ambayo Wilcroft na kampuni tanzu inaidai WDL. Endapo serikali haitachukua hatua za haraka kufanya marekebisho ya makubaliano hayo, basi rasilimali ya madini ya almasi ya mgodi wa WDL havitakuwa salama. Mheshimiwa, hapa ni eneo ya kuhakiki madeni ambayo tumeshasema madeni haya sisi kama kamati tumeyadismiss sababu ya kufuata utaratibu. Vifungu vya mkataba vinataka madeni yote vidhibitiwe, vihakikiwe na BOT, haikufanywa. Kuna kifungu cha mkataba madeni hayatakiwi kuingilia bila shareholders agreement, hayakufanywa, lakini wakubwa walikuwa wanakopa, wanakopa, wanaingiza kwenye faida zao na hakuna uthibitisho kama pesa hizi zimeingia fanya kazi ambazo zimeonekana. Lakini almasi zetu ziko rehani. Kutowajibika ipasavyo wajumbe wa bodi. Hii nishalieleza Mheshimiwa Spika. Alipoulizwa mjumbe Mheshimiwa Profesa Jairo ambaye alikuwa ni mmoja wa wajumbe wa bodi, ni namna wanavyowasiliana na wale wateua. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ninasema ni mambo ambayo yametokea juzi, hatujaweza kuwasilisha, na mawasiliano yetu mengi tunafanya kwa simu. Mheshimiwa Spika, kipengele cha 13.3 cha makubaliano ya wanahisa ya mwaka 2011 kinamruhusu Wilcroft kutoa kandarasi kwa makampuni mbalimbali yatekeleze shughuli za uchimbaji mgodini. Uchambuzi wa kamati umebaini uwepo wa makampuni matatu yanayofanya shughuli za uchimbaji katika mgodi wa madini. Kampuni hizo ni Caspian, Midwest Mining Processing Limited, MMP. Hata hivyo, uchunguzi wa kamati umebaini kuwa kampuni za Midwest Mining Processing na wao wanachimba na kuuza almasi kinyume na taratibu za mikataba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilihoji kwa nini kampuni hizi zinafanya kazi ndani ya mgodi na kuchimba, na ujumbe wa bodi wakasema na wao walihoji. Majibu ya bodi Februari 2017, WDA management reported that the New Almasi Limited, the registration is to be concluded in the next 3 months. Nafikiri mmenielewa hapo. Au niseme Kiswahili? Mheshimiwa Spika, mapungufu ya makubaliano kwa mujibu wa taarifa za hesabu zilizokaguliwa na WDA kwa mwaka wa fedha unaisha Juni 30, 2016, mikopo ambayo WDA inadaiwa kufikia jumla ya dola za Kimarekani milioni 238. Hili ndio deni na dhamana ni almasi zetu. Na deni hili, Mheshimiwa Spika, halina uhakiki popote, lakini lipo kwenye vitabu, linaendelea kuwepo kwenye vitabu, na wajumbe wa bodi wameliacha liendelee kwenye vitabu. Dhana ya hasara inatokana na mauzo ya almasi ghafi. Hali hivyo sasa ni kwamba almasi yote inayozalishwa nchini huuzwa nje ya nchi kikiwa ghafi. Hatua za usafishaji, ung'arishaji na baadaye ukataji hufanyika nje ya nchi. Kamati imejiridhisha kwamba almasi iliyosafishwa, kung'arishwa na kukatwa vizuri huuzwa kwa bei ya juu zaidi ya kuliko almasi. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini biashara ya almasi ni kateli kubwa sana duniani na hufanywa na watu maalum, watu wa kifamilia, watu wanaofahamiana. Na hata kwenye minada inakuwa kama ni kigezo tu cha mnada, lakini wanakubaliana nani siku hiyo ndio anue mzigo wa almasi. Tathmini ya kamati imebaini kwamba almasi iliyosafishwa na kukatwa vizuri inaweza kuuzwa kwa bei ya kati ya dola 4,000 hadi dola 50,000 kutegemea na aina ya ubora wa almasi hiyo. Tathmini imeifikirishia kamati kama kwa utaratibu unaendelea nao tunanufaika ama kukosa fursa ya kupata fedha zaidi kutokana na almasi yetu. Mathalan, na maneno hayo yathibitishwa na mjumbe wa bodi Profesa Mruma kuwa mgodi ambao kwa sasa toka uhai wa mgodi ambaye anafikia karati takriban milioni 20, kama zingeuzwa kwa bei ya almasi iliyosafishwa polish ya wastani wa dola 4,000 kwa karati, mauzo hayo yangefikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 80. Hizi almasi, Mheshimiwa Spika, hata zikinunuliwa leo mjini Antwerp haiuzwi, haikatwi, inawekwa, wanasubiri, wanasubiri ndio wanauza. Tunafanya tu simulation hapa, mathalan almasi hizi zingekatwa na kusubirishwa nchini kwetu, Mheshimiwa Spika, ni sawa zaidi ya trilioni 176 pesa za Kitanzania. Tathmini ya kamati imebaini kwamba almasi inayosafishwa kukatwa vizuri inaweza kuuzwa kwa Kamati imebaini soko lote la duniani la almasi kwa mwaka ni bilioni 100 dola. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini wastani wa karati milioni 40.4 ambazo ndizo zitapatikana kama mgodi ukichimbwa zaidi ya mita 580. Sasa hivi mgodi uko kati ya mita 50 na 90. Thamani ya almasi ambayo iko kwenye nchi, iko ardhini na ni mali ya Tanzania, na ikiuzwa kwa takriban dola 2,000. Tumetoa ulinganisho mdogo tu, Mheshimiwa Spika. Wenzetu Botswana wanauza almasi nchini mwao kwa dola 1,900 kwa wastani. Sisi tunauza nje dola 300, dola 206, dola 320. Utaona Mheshimiwa Spika tatizo kwa wapi. Kwa taarifa za kamati, almasi iliyobaki nchini mwetu ambayo imewekwa rehani ni trilioni 80 na bilioni 800. Serikali ichukue hatua za haraka.
Kuhakikisha rehani hii na mkataba huu unapitiwa upya na kufutwa na kuhakikisha trilioni 80 na bilioni 800 zinabaki kusaidia Watanzania. Muhtasari wa dhana hasara. Hasara inatokana na mkataba WL na mikopo ni shilingi za Kitanzania bilioni 95. Hasara kutokana na udhaifu wa usimamizi ni shilingi za Kitanzania bilioni 22. Taarifa zote hizi ziko kwenye jedwali kubwa, na kwa kifupi kamati haikukubali wala haikuridhia madeni haya. Mheshimiwa Spika, nitakupa tu mapendekezo machache na baada ya hapo nitakushukuru sababu tumeshafika mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, samahani. Kamati inashauri serikali ifanye uhakiki wa gharama za uwekezaji zilizoripotiwa na WL kati ya mwaka 1994 hadi sasa. Wajumbe wa bodi ya WL kutoka serikalini wawajibike kila moja kwa kutoa taarifa serikalini kuhusu shughuli za mgodi. Serikali mtakimbia mwenza kutotumia makampuni yake tanzu ambayo hayamo kwenye mkataba. Serikali ifanye ukaguzi, ifanye uchunguzi wa kina kwa manunuzi ya mitambo na bidhaa ili kubaini usahihi wa gharama za mitambo. Serikali wahoji wajumbe wote wa bodi na wote waliohusika kwenye mkataba huu, na ikibainika wachukue hatua za kisheria. Wakibainika watakuwa na majibu hata nini. Mheshimiwa Spika, mimi nikushukuru tu, nikushukuru sana. Moja pendekezo letu lingine, Mheshimiwa Spika, kutokana na udanganyifu huu uliofanywa kwa kukiuka taratibu za mikataba, kukopa pesa bila utaratibu, serikali sasa iweke watu wake na kudai kurudisha 50% za mgodi huu iwe mali ya serikali ya Tanzania, kufuta madeni yote ambayo hayakuhakikiwa na hayana uhakika, na serikali sasa iachane kabisa mpango wa royalty. Sasa tunakwenda ikiuzwa almasi milioni 100, 50 ya kwao, 50 ya kwetu, sababu uwekezaji ushafanywa, mitambo ya zamani imenuliwa, imewekewa gharama mpya. Kwa hiyo huu udanganyifu, serikali katika kukada mbia wafanye due diligence ya wabia hawa. Serikali imeingia mkataba na Wicroft, lakini Wicroft iko chini ya Petra. Hakuna power of attorney ambayo Wicroft wanayo. Kwa maana hiyo, serikali ikiingia na mgogoro na Wicroft, mwenye mali Petra anaweza akaikana na akakataa kunini. Mheshimiwa Spika, kamati vile vile ilibaini kuna zawadi ilitolewa miaka ya nyuma, enzi ya uhai wa Williamson. Ilitolewa zawadi kwa kiongozi mmoja mkubwa, na zawadi hiyo ya almasi sasa hivi inakadiriwa kwa dola milioni 200. Mheshimiwa Spika, katika uchunguzi wetu vile vile kwa siku mbili tulizokaa pale tumeona makinikia almasi yaliyobakia. Makinikia almasi, Mheshimiwa Spika, yaliyobakia yanafika takriban tani milioni 105. Na thamani ya makinikia haya sasa hivi kwa pesa za Kitanzania ni trilioni 2 na bilioni 300. Makinikia haya ndiyo yanagombaniwa na wachimbaji wadogo na watu wanaingia mgodini kuiyaiba. Mheshimiwa Spika, kamati na hoji, hivi bodi miaka yote iko pale, taarifa kama hizi za mlima wa makinikia ambao una mali ya trilioni 2 na bilioni 300, kwa nini hawakutoa taarifa? Kamati inaomba, Mheshimiwa Spika, na mamlaka zinazohusika, ina hofu na inahisi Gharama za kuongezea uchimbaji bado zinawekwa kwenye makinikia haya, na haya yalichimbwa na marehemu Williamson miaka ya 50. Kwa hiyo hizi gharama wataalamu wa mahesabu wahakikishe kuwa haziingizwi tena kwenye gharama za mgodi. Mheshimiwa Spika, kamati ilimhoji Tiara na yeye naye alikuwa hana majibu yoyote. Inasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti kuona watumishi wa serikali ambao ndio nguzo kubwa ya kusimamia rasilimali za nchi hawajui kinachoendelea kwenye makampuni ambao wao wanatakiwa kuyasimamia. Mheshimiwa Spika, kamati ilihoji wajumbe wale wale waliokataa mgodi usinunuliwe. Cha kushangaza ndio wakachaguliwa kuwa wajumbe wa bodi ya WDL. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Wajumbe hao hao waliopendekeza serikali isinunue mgodi huu ndio waliopendekezwa kuingia kwenye wajumbe wa bodi. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya machache, naomba kukuwasilishia taarifa hii fupi, nikae nipumzike, alafu baadaye nikupe taarifa rasmi, nikukabidhi taarifa rasmi ili wewe kwa mamlaka yako ambayo ulitutuma sisi uifanyie kazi kama kamati ilivyopendekeza. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Spika. Umeipa heshima kubwa sana kamati yako, na utakumbukwa kwenye historia ya nchi hii ni mmoja wa watu ulipigania rasilimali za nchi hii.
Huyu naibu waziri wa madini.
Nakushukuru sana tena wewe, nashukuru serikali iliyoongozwa na Mheshimiwa Dr.
Naibu waziri wa madini.
John Pombe Joseph Magufuli kwa yeye kuliamsha dude hili na sasa
Medad.
linaendelezwa.
Me
Waheshimiwa wabunge kwenye majimbo yenu, msimamie rasilimali hizi. Namshukuru tena katibu wa Bunge Dr. Kashililah kwa msaada wake. Lakini Mheshimiwa Spika, niwashukuru wajumbe wa secretariat waliongozwa na Chikokoti, majina ya Kimakonde.
Kali au Kale?
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, secretariat hii imefanya kazi sana. Lakini narudia tena kuwapokeza wabunge. Mheshimiwa Spika, wabunge wako hawa wana vichwa.
Nape mbunge wa Nape.
Una rasilimali kubwa sana.
Nape jimbo lake.
Una watu, serikali ikichukua ushauri wa wabunge wote ndani ya bunge lako, nchi hii itapiga hatua kubwa sana. Nakushukuru sana